Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Mbele akaambiwa fala tuti'il mukadhibin, simtii mwongo. Walidi akajijua mwongo wenyewe ndo mimi. Wala tuti' kulla halafin mahin, usimtii muapaji kwa yale anayosema, kila anachokisema wallahi, maneno kuapa hapa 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 ovyo. Simtii huyo mtu, na yale maneno yake yote aliyokuwa akizungumza pale lazima atie na kiapo, wallahi kadha, wallahi kadha, kadha kadha kadha, wallahi kadha. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamin, ndo kazi yake huyo, kwenda kitia fitna huku, kwenda kutia fitna huku, kutia fitna huku. Fitna ya nini? Wewe kama una dawa ya kufanya si ufanye? Unataja watu wa nini? Fanya dawa, watu watakuja watakusikiliza. Tangaza kile ulichokuwa nacho. Sisi tumeanzisha hapa, tumefanya dawa, watu wanakuja kutusikiliza. Sasa miaka 20 iliyopita unakuja kuvunja, utaka kuvunja leo tena, leo tena twafa. Ah, wapi tena? Kazi imeisha. Eh? Kazi imeisha. Sisi wote hapa tukifa tuko radhi kabisa, kwa sababu kazi ishafanya nini? Imeisha tayari. Kazi ishaisha. Sisi tushafanya kazi, alhamdulillah. Allah ameshaona juhudi zetu. Siku wale wanaoanza anza sasa ndio lazima waje na meno ya juu kama hivyo. Hao ni waanzaji, wanaanza sasa. Na siku zote mtu akianza sasa huwa ni mkali kuliko watu wote. Hata Umar aliposilimu alikuwa mkali kuliko Mtume. Ndio kawaida ya waanzaji walivyo. Kwa hiyo hawa wasisumbue sumbue sana, waanza wadogo. Mtu ana miaka 18, 20, 30 anafanya dawa. Mimi na miaka 44 hiyo inakuja. Wanaanza. Kwa hiyo mtu akiwa anaanza anza ndio tabia zake alivyo. Mkali kweli kweli. Akikuwa mkubwa ataacha. Hata sisi tulikuwa kuliko hivyo. Kwa hiyo hawalaumiki kuliko hivyo. Watu wengine mimi nikitoa hutuba zingine hujiuliza, kwani huyu ndiye? Uniuliza nikishoka pale, shekhe unatoa hutuba watu wanacheka siku hizi. Mwambie nishazeeka. Wanaonijua. Kwa hiyo huyo amechelewa. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia huyo ana watoto wengi, ana mali nyingi. Yani no yote yale yanayozungumzwa kuanzia mwanzo wa sura mpaka anafika, yote Walidi anatia right, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini akawa hana wasiwasi kwa haya yote, hana wasiwasi kwa haya, kwa sababu Muhammad sikazaliwa Maka, sikakulia Maka, anayajua yote haya. Kwa hiyo hakuna kigeni, usinidanganye. Akaambia kuna kigeni, subiri tukubomoe basi. Akapigwa nalo jiwe. Sasa akaambiwa baada ya hayo yote tuliyokuambia, huyo mtoto wa zinaa mwana haramu. Hili likamfanya sasa apojee, akaamua mambo Muhammad, hasbuka, basi hapo, basi hapo, basi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe akikaa umo maskani maskani awasikie watu wakisema, lakini watu wanajificha kwa sababu Walidi tajiri, Walidi ndio rais wa Maka, Walidi ana pesa na kila kitu. Sasa yote aliyoambiwa na Muhammad kati ya right, lakini hili sasa aliondoka mikono nyuma, akakutana na Abu Jahali, amwambia nyoo, unarudi mikono nyuma eh? Si nilikwambia we sharogwa tayari we. Akamwambia niache. Alikwenda akakaa ndani akafikiria, katoka na panga akaenda kwa mama yake, akamwambia mama, uliona hii? Eh, naona. Nini? Panga. Ambia niambie ukweli, mimi mtoto wa zinaa au mtoto wa ndoa? Akaambia wewe mtoto wa zinaa. Baba yako alikuwa hafai, mzee Walidi, mzee Mughira alikuwa hafai. Kwa hiyo nilipoona baba yako ana mali nyingi, hizi mali zote si zako hizi, mali zangu mie hizi. Nikaona nikatafute mchunga mbuzi kule anitie mimba nikakuzaa wewe. Wewe baba yako yule kule mchunga mbuzi, si Mwarabu chochote. Akaona Muhammadi hatari. Alimwita Abu Jahali akamwambia Amru, njoo. Nyie mnamkataa Muhammadi? Mwambia tunamkataa. Mbona mtume kweli?
Akaambia, kwani wewe Walidi mpaka hapa tulipo wewe hujui kama Muhammad mtume kweli? Kwani sisi tunakataa kwa sababu si mtume? Sisi tunakataa tu ati. Haya, sasa ndo watu wananisubiri niseme vipi mie? Akaambia, wewe hujui vya kusema, sema tu vyovyote vile utakavyoona sawa, wewe sema tu, mpinge tu. Allah akamtaja kwenye sura nyingine, innahu fakkara wa qaddara fakutila kaifa qaddara, amelaaniwa vipi anakadiria cha kusema. Thumma abasa, akajikasirisha. Wabasara, kakunja uso kwamba mpaka ukasirike ndio utoe maneno machafu eti. Unajikasirisha makusudi hata kama hakuna sababu. Si unataka kupinga? Mwisho akasema in hadha illa sihrun yu'thar, uchawi tu. Yote yaliyofanyika unasema uchawi tu, Yote uliyoambiwa unasema uchawi tu, Adabu yako sauslihi sakar. Allah kamtajia pale pale adabu yake, namtia katika sakar. Hatoslimu. Na kweli amekufa si Muislamu, amekufa si Muislamu. Kwa hiyo mtu ambaye ameiona haki kisha haki ile akaendelea kuipinga, huyu Allah anamuita muqabirun muanidun, mwenye kiburi na mwenye jeuri. Na mtu mwenye kiburi na jeuri hagusi pepo ya Allah, hata harufu hasikii. Alkibru ridaullah, sema kiburi ni fulana ya Allah, ni nguo ya juu ya Allah. Ridaullah ni nguo yake ya juu, kiburi. Faman nazaa minhu, atakayemvua yeye, walabasahu, akaivaa yeye, la yariha raihata aljanna, hapati hata harufu ya pepo. Kibri ni kitu hatari sana, na wengi wanaoikataa haki wanaikataa haki kwa sababu ya nini? Kibri tu. Lakini si kwamba watu hawajui, watu wanajua, lakini kusema ndo shida. Wasayalamu alladhina dhalamu, na watakuja kujua wale waliokuwa wakiwadhulumu wenzi wao, waliodhulumu nafsi zao, waliokuwa wakiwadhulumu wenzi wao, aliyemuibia mwenziwe, aliyemuua mwenziwe, aliyempiga mwenziwe, aliyemvunjia heshima mwenziwe, aliyemsema mwenziwe, wote ni dhulma hizi. Hizi zote ni dhulma. Watakuja kujua ayi munqalabun yanqalibuna, ni mafikio gani watafikia, ni migeuko gani watageuzwa, watakuja kujua siku hiyo. Na wakati mwingine kukataa kufufuliwa, unaweza ukakataa kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa maneno ukaonekana unakubali, lakini kwa vitendo vikaonyesha kwamba wewe unakataa. Hii ni hatari zaidi. Ukikubali, kubali kwa maneno yako na kwa vitendo vyako, na ukikataa basi ujulikane kwamba wewe unakataa. Usikubali kwa maneno na kwa vitendo ukawa unakataa, kama vile ambavyo Rasulullahi ameonyesha mifano mingi tu. Aliyekuwa amwamini Allah na siku ya mwisho afanye kitu fulani, maana yake ukiwa hujafanya humwamini, unakataa. Aliyekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho kitu fulani asifanye, ukienda ukikifanya, maana yake wewe humwamini na unakataa. Hadithi kama hizo ziko nyingi. Sawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Unaangalia kitu kidogo tu, amkirimu mgeni wake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, amkirimu jirani yake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut, aseme khairi au anyamaze. Sisi tunayafanya yote haya, majirani hatukirimu, hatusemi nao, hatucheki nao, kwa sababu tu pengine huyu mtu wa huku na huyu mtu wa huku, huyu mtu wa chama hichi na huyu mtu wa chama hichi, huyu mtu msimamo huu na mtu msimamo huu, za kipuuzi kabisa. Labda pengine ulikwenda kuposa kwepewa tena, hasama haimalizi mpaka kiyama. Umkirimu jirani yako. Mmepata wageni, unawatazama machoni kila siku, leo ya ngapi? Unawauliza. Masahaba radhiallahu anhum, mgeni ilikuwa haulizwi chochote mpaka baada ya siku tatu.
Ukifika pale we utapokewa, ukishapokewa utafanyiwa kila kitu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu usiku ndo utaulizwa, shekhe, vipi habari za safari? Habari za safari unaulizwa siku ya ngapi? Siku ya tatu. Habari za safari, safari yako imekwendaje? Unajionaje? Haya, twambie, umekutana na nini? Haya, leta tatizo nini? Ndio hapa unaulizwa. Lakini siku mbili zile zote wewe unaachwa tu. Si akija tu leo leo unamalizana naye kila kitu, ujue mpaka siku atakazokaa. Tena kaja hakutoa taarifa, ni mkali, na unakuja bila taarifa bwana. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanayotufanya tusikubalike kama kweli sisi tunamuamini Allah na tunaamini siku ya mwisho. Ogopa sana vitu ambavyo vimeletwa, hadithi zilizokuja zikafunganishwa na iman au aya zilizokuja zikafunganishwa na iman. Kwa mfano Allah anasema araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Imefungamanishwa kupinga dini na kumsukuma nani? Yatima. Ogopa sana maandiko kama haya, ogopa sana. Likija andiko likaambatanishwa na iman, ogopa hilo andiko sana. Ukenda kinyume nalo andiko hilo ni hatari. Unaweza ukaliona kama ni kosa dogo tu, lakini athari yake ikawa kubwa na likenda likakuchoma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo eh? Bayana almuallif rahimahullahu ta'ala, amebainisha mtungaji wa kitabu Allah amrehemu, anna Allah arsala jamii rusula, Allah amepeleka mitume wote mubashirina, lengo na madhumuni ni kuwabashiria watu watakaofanya mambo mazuri wawabashirie mambo mazuri, wa mundhirina, na kuwaonya wale watakaofanya mabaya, kuwaonya kwa adhabu, kwa kuwaambia kwamba msifanye haya, kuna adhabu, ndo kumuonya mtu. Kama kala taala rusulan mubashirina wa mundhirina, hao ni mitume wamekuja kuja kubashiria mambo mema watakaofanya mema na kuwaonya watakaofanya mambo yaliyokuwa mabaya. Yubashiruna man ata'ahum, wanambashiria mema yule atakayewatii, bil janna, kumbashiria janna. Wayundhiruna man khalafahum bin nari, na wanamuonya kwa yule atakayekwenda kinyume nao na moto. Ukimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallama basi anakubashiria pepo, ukimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuonya kwa moto. Inshallah. Wa irsali rusula, na kule kuletwa mitume, lahu hukman adhima, kuna hukumu kubwa au hikman na adhima, kuna hikma kubwa. Min ahammiha, miongoni mwa vitu vilivyokuwa muhimu sana, bal huwa ahamuha, lakini huko kuletwa mitume ndio kitu muhimu hasa. Kilichokuwa cha muhimu zaidi, antakuma alhujja, ili ipatikane hoja ala nasi, kwa watu, ipatikane hoja ala nasi. Kuna hujjatun ala nasi na hujjatun linnasi. Ukiambiwa hujjatun linnasi, maana hizo hoja zitakwenda kuwatetea watu. Ukiambiwa hujjatun ala nasi, maana yake hizo hoja ni za kwenda kuwabomoa. Iwe hujjatun ala nasi, iwe ni hoja dhidi ya watu, wakenda wakilalamika, wataambiwa mlipelekewa mitume. Tunafahamiana eh? Dhidi yao, hata ili la yakuna lahum, isipatikane kwa wao, ala Allahi, dhidi ya Allah, hujjatan. Sawa, isipatikane hoja baada irsali rusula, baada ya kupelekwa mitume. Ingekuwa hakuna mitume walioletwa, watu wangekuwa na hoja, wakasema sisi hatujui kwa sababu hujatuletea mtu akuja kutuonya. Wangekuwa na hoja, sisi haya kitabu umetuletea, sisi hatukijui. Umeleta kitabu kwa lugha ya Kiarabu, si lugha ya Kiarabu, si lugha yetu, hatuijui sisi. Kwa hiyo hukutatendea haki wala ukituadhibu utakuwa umetudhulumu, kwa sababu tulikuwa hatujui. Lakini mitume wameletwa, wakawa wanawaonya watu, wanawafahamisha kwa hikma za hali ya juu.
Wako waliopigwa, wako waliofukuzwa, wako waliouliwa, wako waliofanikiwa kuzipindua dola zilizokuweko madarakani na wakatawala wao. Lakini mpaka wanafikia hicho kiwango hicho wako taabani. Mitume wamekuja kufanya hiyo kazi, na pamoja na yote hayo yaliyokuwa yakitokea, siku ya Kiyama Allah akiwauliza watakataa kwamba sisi hatujaletewa mtume, pamoja na kwamba wameletewa, wakamtukana, wakampiga, wakamzulia, wakamshambulia, wakamfanyia kila kibaya. Siku ya Kiyama wakikutana na Allah na mtume wao yupo, wataulizana, kwani huyu ndo aliletwa kwetu sie? Si hatumjui, hajaja huyo, hajaja huyo. Allah anasema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, waliopelekewa ujumbe tutawauliza na wapelekaji tutawauliza, kila mmoja tutamuuliza. Aliyekuwa kafanya utaratibu wa sawasawa twajua, aliyefanya kwa nia safi twajua, aliyefanya kwa kutangaza misimamo yake twajua, aliyefanya kwa chuki twajua, na waliompinga twawajua, waliomkubali twawajua, waliomkubali kwa unafiki twawajua, waliokuwa wakijificha tu lakini walikuwa wana chuki twawajua. Allah atakwenda atawaonyesha. Sasa pamoja na kupelekwa kote huku, lakini watakuwa watakataa kwamba sisi hatukuletewa mtume. Mtume ataletwa, ataulizwa, ehe, wewe bwana tulikutuma kwa hawa, mbona unasema hujaenda? Atasema ya Rabbi, mimi nilikwenda na nilipokwenda wakanifanya kadha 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 kadha, na wewe ulikuwa unajua. Na kila mtume atakuwa na shahidi wake wa kwenda kumsimamia kwa kesi yake hiyo. Nuhu alayhi salatu wasalam, yeye mashahidi wake itakuwa Muhammadi na umati wake. Yani sisi ati twende tukamkalia ushahidi nani? Nuhu, kwamba Nuhu alikuja na akafikisha ujumbe. Wewe ushahidi huu unao? Sio hapa. Hapa hata ukikosea hatukuzomei wala hatukufanyi chochote. Huko kiamani umesimamishwa mbele ya Allah na unaulizwa. Nuhu anasema mashahidi wake ni Muhammad na umati wake, umati wake ndio nyinyi. Hebu tuambie, kweli alikwenda kufikisha ujumbe huyu? Utasema kweli alikwenda. Utajikaza, kweli alikwenda, alikwenda. Ushahidi wako kama alikwenda? Sio kwamba kushasema tu alikwenda tena ndo kushasalimia alikwenda, basi ondoka. Wewe shahidi na we utoe ushahidi kwamba alikwenda kufikisha ujumbe. Tupe ushahidi wako kwamba kweli wewe umethibitisha alifikisha ujumbe. Hebu tuambie. Tunafahamiana eh? Sasa tunatakiwa tuwe tunajifundisha, tuwe tunajua eh? Watu watamwambia ya Rabbi, wewe umeteremsha sura nzima, samaita surat Nuha, umeteremsha sura nzima umeita surat Nuha. Hapa unaeleza habari za Nuhu tu kwa sura hii na maneno yako haya, sisi tunajua hayana shaka ndani yake kama ulivyosema. Sisi tunaamini kwamba amefikisha ujumbe, kwa sababu ingekuwa si kweli hakufikisha, usingerekodi maneno haya, usingetuwekea maneno haya. Sitaki maneno, yasome. Rattil alqur'ana kama kunta turattil fi dunya, atakwambia Allah, soma Qur'ani kama ulivyokuwa unaisoma duniani. Yasome. Jamani, tusomeni Qur'ani angalau hizi sura hizi muhimu, Suratu Nuh, Suratu Hud, Suratu A'raf, Suratu Yunus. Hizi sura jamani, tuwe twazijua. Tunafahamiana eh? Tuwe twazisoma sana hivyo hivyo. Tunafahamiana eh? Tuwe twazisoma sana. Kwa sababu gani? Sio kwamba kwa kuzisoma kwako sana ndio itakuwa sababu uende ukafanikiwe. Allah aone ile juhudi yake, kwa sababu Allah yeye ndo mthibitishaji wa hizi kauli eh? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Madhali wewe ulikuwa unakubaliana na yale mambo, Allah atakuthibitisha na utajua, lakini ionyeshe kwa vitendo. Ndio tunasoma hizi sura hivyo hivyo, hata kama wewe hujui, soma hivyo hivyo, tafuta mtu wa kupitisha hivyo hivyo, wewe unazipitia pitia a a a a a in hivyo hivyo, lakini ufanyeje? Usome. Yule ambaye atakuwa anaisoma Qur'ani, anasema Rasulullah anaisoma Qur'ani kwa Kwa kuteleza akina Salmini hao Huyu yeye anapata ujira mara moja. Sawa? Si unamwona anasoma vizuri? Apata ujira mara hii moja. Lakini yule anayesoma a a al al unapata ujira mara mbili. Rasulullah sallallahu alikuwa na hikma sana huyo jamaa. Na lazima apate ujira mara mbili, sikatamka mara mbili. Wewe tamka mara moja tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki mpaka mwisho, si ndio? Huyo tamka mara mbili yeye a a al, aweza pata mara mbili mpaka tatu. Usijifanya kusudi. Ukasema kumbe wewe ukiwa wajua nenda moja kwa moja, ukiwa hajui ndo huyu na yeye anaonyesha juhudi, yanapata ujira mara mbili. Ile kutamka ile harufi mara mbili tatu anazidi ujira.
Si juhudi ndio inampa mara mbili juhudi.
Tunaelewana mashekhe eh? Kwa hiyo Allah anaondoa udhuru kule kuleta mitume, kaondoa sababu, kaondoa udhuru, watu wasije wakapata sababu. Sio kasema sikukwambia. Hata wewe mtoto wako unamwambia maneno lishakuwa kubwa, huliwezi tena kulipiga. Unamuita mwambia, bwana mkubwa, sasa hivi kushakuwa mtu mzima, mimi sikupigi tena, lakini ninachokwambia nakwambia 1 2 3, usijesema sijakwambia, na kwa mtindo huo hapa kwangu sitaki. Kwa sababu ikiwa mtoto wako kuswali tu haswali, na wewe ukawa hukasiriki naye, humchukii na ukaendelea kuishi naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, we sawa na yeye, nyote mnaandikwa miongoni mwa walionyongesha swala, mnasubiriwa mfe mkaingie ghaya. Tunafahamiana? Sio kasema nikimfukuza atapotea zaidi, mwache apotee zaidi. Lakini madhali amekataa kuswali, hataki moja kwa moja, mwambie sitaki kukuona. Hata la yakuna lahum ala Allahi hujja, ili isije ikawa wao wana hoja dhidi ya Allah ya kwenda kumchallenge kwamba hakuwapelekea mtume. Baada irsali rusula, baada ya kupelekwa mtume, kama qala taala li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul, ili wamepelekwa mitume ili watu wasije kuwa na hoja. Watu wamefundishwa kila kitu, mtume amefundisha kila kitu na maneno yake yako wazi. Wako watu wanaoyapindisha kwa makusudi, na wengine wanaopindishiwa wanajua kwamba huyu shekhe maneno anayapindisha kwa makusudi, lakini still wanaendelea kufanya nini? Kuwafuata wao na wao sawa sawa. Kwa sababu bwana, mtu akipindisha maneno unamjua tu, kama una akili ya sawa sawa utamjua tu. Lakini wengine wanakuwa wanafanya kwa makusudi, wanakuwa wanawafuata hivyo hivyo, na wengine wanajua wanapindisha maandiko kwa makusudi. Kwa mfano, shekhe wetu anasema kwamba hadithi ile sumu liruyatihi haikuonyesha kwamba wafunge watu wote mwezi ukionekana, haikuonyesha hivyo, kwa sababu mbele imekuja fa in ghumma alaikum, mkitiliwa kiwingu. Sasa ikiwa kwa kuonekana fungeni nyote, tena kiwingu cha nini hii? Fa in ghumma alaikum manake kila mtu na mwezi wake. Anasema we kweli kama una akili ya sawasawa na unafuatilia elimu japo kidogo, hapa ndo hujui kwamba ushapindisha, alipindisha andiko kusudi. Maana yake anakusudia kwamba fa in ghumma alaikum, kama nyie Waunguja hamkuona, Wapemba wakauona, nyie ndo hamweuona. Kwa hiyo nyie kamilisheni 30. Wapemba watafanya nini? Ndo maana yake kweli hii. Anapindisha kwa makusudi. Sina haja ya kumtaja, nimemwona kwenye mtandao, lakini shekhe mkubwa wa kutafsiri Qur'ani. Mtu anapindisha kusudi andiko, analipindisha makusudi wakati anajua. Kwa bahati mbaya zaidi, mwingine anakuja kupindisha maandiko hadharani, lakini akifika kwake yeye anafuata ule utaratibu wa sawa sawa. Hii ndio mbaya zaidi sasa. Na mwingine akwambia sasa msikitini pale twaja mechi tu basi, unataka elimu njoo nyumbani. Haoni shida. Wa minha, na katika hao, annahu min tamami ni'matillah, Katika hikma zenyewe ni katika kutimiza neema za Allah ala ibadihi, kwa waja wake. Fa innal aqli albashari, kwa sababu akili ya kibinadamu mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, la yumkinuhu an yudriku tafasili, hana uwezo wa kuweza kudiriki kwa undani kabisa ndani ya upambanuzi mayale ambayo yajibu Allahu ta'ala min alhuquqi alkhasati bihi, yale yanayowajibu lillahi kwa ajili ya Allah Ta'ala mtukufu, min huquqi alkhasa, kwa haki maalumu bihi, ambazo anatakiwa yeye. Wala yumkinuhu, na wala haimwezeshi yeye an yattala ala ma Allahi Ta'ala min sifati alkamila, kumjulisha yeye akaweza kujua yale aliyonayo Allah katika sifa zilizokamili. Hana uwezo huo mwanadamu. Wala yumkinu, na wala haimwezeshi an yattala ala ma lahu min alasmail husna, kuweza kujua majina yote ya Allah aliyokuwa nayo, au kuweza kujua majina yake yalivyo. Tunaelewana? Tunaelewa hiyo concept? Hana uwezo mwanadamu wa kujua majina ya Allah, hana uwezo wa kujua mwanadamu sifa za Allah, hana uwezo wa kujua mwanadamu wajibu wake anaotakiwa amfanyie Allah, hana uwezo wa kujua mwanadamu. Ili ajue hii iweje? Ili aweze kujua haya, papelekwe mtu ambaye atakwenda kufanyaje? Kwenda kuwafahamisha. Walihadha, kwa sababu hii, arsalallahu rusula, amepeleka Allah mitume alayhi salatu wasalam, mubashirina wa mundhirina, wa anzala ma'ahumul kitab, na amewapa kitabu. Sio kwamba labda amewapeleka akawasuta, amewapeleka akawaacha wakafanya watakavyo. Hapana, amewapeleka amewapa na mitaala ya kufundishia. Tena baada ya kuwapa hiyo mitaala akawaonya, akawaambia wanafunzi ni hawa waja wangu, nataka muambie maneno yangu, na maneno yangu ni haya, na utaratibu wa kufundishia ni huu, na tafsiri ya maneno yangu ni hii. Hata tafsiri walikuwa hawajui, wakapewa na mwenyewe. Sitaki kuongezewa katika haya, wameshikwa. Sitaki kuongezewa. Mtume wetu anaambiwa laiti atatokea mtume yote katika mitume kama we Muhammadi akaniongezea kwenye maneno yangu haya, basi ajue kwamba nitamkamata kwa mkono wa kulia nimkate mshipa wa pumzi. Maana yake atafanywaje? Atauliwa. Hataki kuongezewa Allah kwenye maneno yake na kwenye taratibu zake. Allah hataki kuongezewa. Sisi leo kuongeza tunavichukulia vitu vidogo vya kawaida tu, kwani kuna ubaya gani? Ubaya utauliwa. Mtume aliambiwa atauliwa, sijui utafanywa nini. Ubaya upo, ni hatari kuongeza. Ikiwa wao wamekatazwa kuongeza hata vineno vidogo vidogo, sisi twaongeza ibada nzima, tukatengeneza utaratibu, tukakusanya vitu, Qur'ani nini nini, na jina tukatoa ibada fulani hii, tukatoa na jina, hitima hii, maulidi hii, sijui nini hii, tukatoa na jina. Tumekusanya kusanya, twaongeza ibada nzima. Mtume amekatazwa kuongeza hata vineno vidogo vidogo, amekatazwa. Sisi twaongeza ibada nzima, hata hatuogopi. Yeye ameambiwa akiongeza vineno vidogo vidogo tu atauliwa. Sisi tunaoongeza ibada nzima, sijui tutafanywa nini, sijui. Tusiwe na tabia za kuongeza engeza, tusiwe na tabia ya kusimamia vitu vya kuongeza engeza. Ni hatari hivi vitu. Allah hataki. Ikiwa tafsiri ya maneno yake kaitoa yeye mwenyewe Muhammad, ikawa anasoma tu, kama ambavyo sisi leo tunasoma tafsiri za Qur'ani, tunazisoma tu, zishatafsiriwa tayari, na yeye ni hivyo hivyo. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ameteremsha vitabu bilhaqi, tena kwa haki, liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, iende vitabu hivyo kwenda kuwahukumu wale waliokhtalifiana kwenye mambo yao. Lakini wapi, leo watu hawataki kuhukumiwa na yaliyoteremshwa, hawataki kuhukumiwa na kitabu. Watu wanataka kuhukumiwa kwa mambo yao. Mtu anakuambia tunaweka hapa mjadala, lakini hatuzungumzii aya wala hadithi, tunazungumzia akili zetu. Haogopi kusema hivyo, wala hana wasiwasi.
Au unampa mtu hadithi, yeye anakupa maneno ya shehe wake. Au anakuchallenge, unampa hadithi anakuchallenge, unampa sheria anakuchallenge. Hivi ndivyo tulivyo. Allah yeye kazi yake imekamilika, iliyobaki ni kwetu sisi. Ikiwa tutasimama kushikilia neema, kushikilia aliyotupa, basi na neema atatuletea nzuri tu, tena zilizokuwa kamili kabisa. Lakini ikiwa tutaendelea kuyapunguza aliyotuletea yeye, na sisi neema ataendelea kutupunguzia. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mwanadamu hana uwezo wa kujua majina ya Allah mpaka aje mtume afanye nini? Amwambie Allah ana majina haya. Mwanadamu hana uwezo wa kujua sifa za Allah mpaka aje mtume amwambie Allah ana sifa hii na hii na hii na hii na hii. Na hiyo mtume kaja anatutajia sifa za Allah, sisi tunazikataa sifa zake, hatuzitaki. Mwanadamu hana uwezo wa kujua wajibu wake kwa Allah mpaka aje mtume amwambie kwamba wewe una wajibu kadha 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 kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kama vile wanavyofanya watu wengine ya kushawishi watu. Ukija hapa Jumapili inayokuja nitakupaka upako wa Yesu walionipa. Ukikupaka upako huo utakwenda kumuona Yesu. Yesu atasema ndani yako, Yesu atafanya kadha kadha kadha. Ukija nitakuletea papai nililolipewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao siku zote watawangazia watu kuwaonyesha nini? Maajabu. Kwenye Uislamu hakuna kitu hicho. Kwenye Uislamu ni kufundishwa ibada. Uzifanye ibada hizo ziende zikakusaidie mbele ya Allah ukifa. Zile ibada alizofundisha Allah ndizo unazofundishwa, sio watu kutunga za kwao kiujanja ujanja. Mwingine anaambia mwenziwe kiama tayari bwana. Kwa hiyo mimi nakwambieni kama mnataka kupata ufalme wa mbinguni, kiama kisije kikakuta na mali hapa, mali zenu zote leteni. Akazichukua mali zote akawatia kanisani, akawachoma moto. Mwingine awaambia kama mnataka ufalme wa mbinguni mfunge mpaka mfe. Wako huko wanaendelea kufa. Uislamu hauna ibada hizo. Uislamu unamfahamisha mtu utaratibu sahihi wa kufikia kwa Allah salama. Ndio utaratibu unaotumika kwenye Uislamu, sio ujanja ujanja. Sijui nitakupaka upako, nitakufanya hivi, nitakuonyesha hivi, nitakugusa, hata nikikugusa atakugusa na Yesu. Kuna vitu hivyo. Na wala hatokei Muislamu akasema leo amenijia Mtume Muhammad kagusa mkono wangu akanambia mtu yote nitakayemgusa kwa mkono huu atapata ufalme wa milele, njoni niwaguse. Wenyewe mtamuelewa? Nyewe mtamuelewa huyu? Utaona, kwa sababu ni vitu ambavyo kwenye Uislamu hamna, vimeshazungumzwa kwa uwazi, vimefahamishwa kwa taratibu ya sawasawa. Kilichobaki ni utendaji. Unawataka, fuata utaratibu uliofahamishwa, utakwenda kupata ufalme wa mbinguni kama wanavyosema watu wengine. Ukikataa, jahanamu inakusubiri. Kwa hiyo wamekuja mitume kuja kutufundisha hivi vitu kwa taratibu nzuri kabisa, na alhamdulillah Allah amewapa uwezo na nguvu, wamefanya kazi mpaka mwenyewe ameridhika kwamba kwa kweli umejitahidi Muhammadi na umefanya kazi nzuri, na mimi natia right. Akasaini, Allah akasaini mwenyewe kwamba Muhammadi amefanya kazi nzuri, mpaka Allah anaweka saini. Halafu unakuja kutokea wewe unakuja kukosoa utaratibu mzima huu. Haiwezekani, haiwezekani. Huwezi kuja kukosoa utaratibu huu mzima ukaanza kuleta ya kwako, ukaanza kuleta mambo mengine eh? Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba kwamba ni watu wazuri. Wewe unakuja kuwakosoa na kuwatoa kwenye Uislamu. Tukisema mashia si Waislamu, watu wengine huwa wanakamata midomo. Nafikiri kama mnafuatilia, ziko klipu zinatembea za Sheikh Jalala. Ha? Ziko klipu, fuatilieni tu, zinatembea. Alikuwa hana, nitamuonyesha kwenye simu yangu. Zinatembea klipu za Sheikh Jalala, anasema Uislamu na ukishia ni vitu viwili tofauti. Ushia sio Uislamu, ushia ni dini. Uislamu ni dini na ushia ni nini? Ni dini. Hivyo hivyo kabisa. Yule Jalala kweli kweli. Mnamjua Jalala nyie? Maana yake ni Jalala nini? Mnamjua? Jalala ni kuku alokula uchafu. Kala chura unataka kumchinja, yule ndo anaitwa Jalala. Hauruhusiwi kumchinja mpaka umfunge siku tatu kwanza. Wamempa jina baya, abadilishe lile jina. Kama kule kwetu yuko shekhe mmoja anaitwa Julius. Huyo bwana mkenda pale mwatakatoa dawa hamtoi, hata wazuia tu. Sasa siku moja walikuja watu wa tablighi, sijui wapi wale, walipokuja akawazuia. Alipowazuia kwanza, kwani shekhe aitwa vipi? Wakaambiwa aitwa Shekhe Julius. Asema kwanza mbadilishe ni jina huyu. Majina mengine yanakuwa yanazuru. Huwezi kumuita mtu jina, majina yana athari haya. Kwa hiyo anasema tofauti, Ushia na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Dini, ushia ni dini, ushia sio dhehebu. Kwa sababu sisi itikadi yetu tunajua kwamba ushia ni nini? Ni dhehebu. Anasema ushia sio dhehebu, ushia ni dini, na ushia utashinda Tanzania. Anasema kwa kujiamini kabisa kwamba ushia utashinda Tanzania. Haya yote mitume wameyabainisha na wameweka wazi, na hiyo ndo kazi yao waliotumwa na wamefanya. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri nyingi sana kama ambavyo amewaandalia. Kuna mtu hajafahamu? Kama hakuna, basi darasa yetu itaendelea tena siku ya Jumatano kama leo biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah akituwafikisha. Na Sheikh Omar amenipa taarifa kwamba kesho atakuwa yupo, kwa hiyo darasa zote kwa ufupi zimefunguliwa. Tumshukuru Allah kwamba tumeingia katika mwezi wa Ramadhan na umemaliza mwezi wa Ramadhan. Hapa tulipo tunang'ara kwa nuru za Ramadhani, si ndio eh? Basi hizi nuru zinahitaji kung'arishwa zaidi, au sio? Ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutupamba kwa tabia zilizokuwa nzuri na kufanikiwa zaidi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.